Yeah. Hebu pull up, pull up, pull up, pull up, pull up, pull up. Ati Mitchel?
She's a cheap girl, as I told you earlier. So I'm crying.
Am I cheap? Am I cheap? Huh? Unasema cheap nini? What is that? What is that you are saying here? Mi ni cheap? Huh?
Come on, come on.
Wewe. Mi ni cheap. Acha nikae na Jontez. Look at me.
Nani?
Just look, take a look at me. Jontez amenieka vizuri kuliko Lee.
But jua Jontez ako na wife. Hautakuwa na Jontez milele.
And so?
Keti chini madam.
Jua baadaye utakuja kulia na hii kilio yenye umelia juzi utakuja kulia mama, just.
Wacha nilie. Wacha nilie. Wacha nilie.
Keti chini sasa.
What are you talking about?
Nayo sana.
Hapana. Tuko sawa. 'Cause I didn't sikufanya anything na bwanake. Ilikuwa tu prank. Nilikuwa tu nataka kufilisha Lee.
Kufilisha Lee. Then how do you feel? Now ushamfilisha. How do you feel?
I just regret 'cause ningeachana na hii story mapema. Nikae tu na Lee.
Hodari, hodari, hodari. Ngoja kidogo baba. Saizi ni saa ya mavijana. Imagine with 80,000 Kenyan shillings and a deposit of 15,000 Kenyan shillings only, you earn yourself a prime plot in Malindi. Phase 1 is gone, phase 2 is gone, na saizi tuko phase 3. Hodari Homes brings you the best Easter offers for mavijana. Call the following numbers and be among the first one to earn yourself these prime plots. Saizi kusema ni shamba ama title deed vijana. Hodari Homes, Toji Amini. Mambo vipi? Kama kawaida, this is COMRADES FLAVOUR, your number one comrade online TV, where we educate, we entertain, and most importantly, we empower. Guys, if you're here for the very, very, very first time, you know we do it like, subscribe, and don't forget to share. Road to 200,000 subscribers as we give you entertaining bangers, educational bangers each and every day at 10:00 a.m. East African time. Na mmeniambia nianze kuweka tu contents. By then itaanza. Kazi ni ngumu but tunakazana. Hata ukiniona kidogo ugonjwa inajaribu kunilemiki kuja, mi bado napambana tu, lazima tuendelee, tupige kazi mazee. Show love. Show love. Kazi si rahisi, lakini ngapenda sana. How I wish I could kiss everyone, every si kila mtu, kila mtu. Yeah, but I love you guys and I really appreciate. Anyway, sitaki kuongea mingi sana. This week nimededicate for all follow-ups. Namalizana follow-up, so expect new loyalty test from next week. So msiboeke, we have to do follow-ups. Nani akiita nani tunaita. And I've told you, I'll start surprising people with their parents. Yeah. Tunataka kujua. Second, nimesema hakuna ulevi kwa show. Mtu akilewa, alcoblow kwanza direct una ensure amepiga alcoblow, akipita anakuja set. You are only allowed to be drunk in love, but don't be silly drunk in love. Yeah, 'cause naona mapenzi inashinda watu wengi sana. But anyway, guys, cameraman and everyone watching this from wherever you are, if you can just zoom me out, my guest, niko na the legend of all time, the legendary of all time, the master, the most, staki nikuite jina. The last time alikuwa hapa alipata Whips of the Year. Tukamalizia tu na to be continued. Wanaume nakwambia wako na sauti, lakini ukiwaitia mabibi vitu zinaisha. I also didn't know Buda ati kumbe mama anakuweza hivi.
Hali ya mapenzi yetu, man. So ni mambo ya watu wawili. I know how romantic she is when she did it to me. Nasikia uko msiki kidogo. Quick recovery, big man Steve.
Jontez, lakini
Niambie, man.
what I love about you is your confidence.
Kama
Minus your mama. Mama kama yuko, you are very confident. Ukileta mama kwa scene, una shrink.
Siwezi shrink mazee. As in ni hali ya kawaida. Unajua inaitwanga wakati ya marriage, eh? Ukiwa kwa marriage, eh? Sijui kama uko ama I don't know. Naweza kuwa nakupia na kutrain about this in future pia ukipata mtu pia ukiwa kwa marriage, eh? Scene kama hizo, the whips ni hali ya kukushow the bigger steps you're headed to.
Hey, anyway, let's go to the elephant in the room and the main agenda first of all.
Tell me, man. Yeah, sure.
Kwanza you saw your boy.
Ah.
Unajua?
Abel niambia tuko From the first interview you called me, I told you we have boys and we have gentlemen. Eh? Niliona tu niliona juzi aitwa Lee, eh? He's my friend by the way. Big shout out to him, eh? But vitu anafanya, but he's doing it in a kiddish way, a boyish way. That's what I told you, eh? Kuna gentlemen na the boys. So Lee ukisimp hadi unatoa sijui song hata any producer in the country watching me currently, tafadhali get to listen what Lee sang to Mitchel. Jameni, sauti zero, vocal zero. Then you expect that he demu wa Kanairo akupende? How?
That guy is in love, bro.
He's in love.
Don't.
Kwanza bedhi, acha nikuulize, hiyo show inakuanga ya Lee ama juu is jamaa, keep yourself busy, man. He's ever on the show crying Mitchel, Mitchel, kila Mitchel, boss, get yourself busy bana. Gentlemen keep themselves busy. Hata umeona tu umekuja huko kwa job, ilikuwa hard, si ndio? Nipate si my secretary, our secretary, eh? Alikwambia ni aje, you can chill for a minute, eh? Eh, ndio wewe ni mtu patient, ukachill, ukasema lazima ungekuwa na mimi kwa show.
Are you a Luo? Are you a Luo?
Mimi
Julia anatoka South.
South Nyanza, but kai
Na wewe nilisikia unatoka Migori. Are you a Luo?
mi si Mluo, but I come from Nyanza, yeah, sure. From the Kuria sides, eh?
Hey.
Yeah, sure. Represent.
Do you talk to, unajua, I was told Lee needs advice. You don't make joke of him, maybe anapitia depression. The guy is in the love.
Yeah, sure. By the way, kwa my youth currently naweza sema wanapitia some depression, eh?
Mm.
Over their love issues. Je, kuna love triangle, eh? Ukimi nikipiga hesabu ya beshte yangu by the way, Lee, I know wherever is watching this, kitu naweza mwambia yani keep yourself busy with something that can make tomorrow. Kulia mapenzi sijui hata akona pesa ya kuchora hiyo tattoo, angeanza biashara nayo by the way. Nashangaa unachoraje mtu tattoo na all of a sudden anaweza tembea? Crying hata vocals zenyewe hana jameni. Vince on the beat, big shout out to you, man. Ukiangalia vocals za best yangu Lee, eh? Mavo on the beat, jameni. Any producer in the country, and then you watch what my friend did. Hana sauti totally. Hata madem pia wakitaka kuimbia them. How can you sing to a lady, eh? A bongo song just to show a way of romance to her? How? Hmm?
Tuachie hapo. Hiyo si haya.
Yes.
Turudi kwa 14th February this year.
Yes.
You're accused.
For
Something happened in your house in Lucky Summer.
accused, eh? Eh. Eh.
And you, the watu accused hapa, the suspect, the key suspect is you and Lee. What happened 14?
Yes. Hello. Ah, some minutes kidogo, then I'll call you back, eh?
Eka flight mode, eka flight mode, please.
So,
Eka flight mode, eka flight mode.
sure, you know, we got business calls at times, so we have to get to them.
Huyu Jaluo utaleta kwa hii show.
Eh?
Leta flight mode.
You know, Luos are the most romantic men, eh? As they say. Eh? So, about 14th of February this year, right?
Na sitaki games, you know the date, you know Lucky Summer, you know your house.
I know the date, sure. Yeah, sure.
Give us the events of the day.
Houses, eh? I told you I got houses, see at house.
Sitaki kujua your houses.
Yes, Steve.
14th February, Lucky Summer, what happened?
Eh? 14th February was on Valentine's. I remember that vividly. Remember that morning I surprised my beautiful wife, Maggie. I took her for a treat at some cool place I can't mention for now. I enjoy. Then that night, yeah, sure.
Irrelevant information. That night, what happened?
That night also. That night, nili called some big boys. Eh? We have some good time to chill up. We have some drinks.
Big boys ni Lee.
Ah, I can't rank him kwa big boys by the way.
Go straight to the point, sai. Sitaki kujua you call small boys ama big boy.
I call, okay, I have to respect them because they're big boys, man.
14th February, what happened?
I have to respect them, eh. Juu vitu tumefanya Nairobi na vitu tumefanya pale back home, eh. Ni vitu kubwa sana. So siwezi acha. If you allow me, I can naweza wapa shout out kidogo.
Kwa big up haraka haraka uniambie.
Zach Mwita, Zach Marwa, Mesh Kolo, Cool Up Frank, Cool Up Manu, Cool Up Anyumba.
Au ni watu ulikuwa nao the very day.
Ah, the very day and there's some cool chicks.
So endelea story.
Diana, Daisy, Karen and Stacy were there. Na Lee came, sisi tulikuwa busy, we had some tight schedule, eh. So tungewachia keja wakae wawili
Mliwaita kama nani ama ni nini uliwaitia?
Okay, nilisema okay, being a small boy niliona wacha akuje tu a grace up event pia aone hey, how the big boys roll, eh. So tulikuwa tuna had some good club pale Utawala town, Red Wine. So niko na Lee akasema amefeel some good time, ame vibe up na mrembo wake coach.
Unaishi Utawala ama Lucky?
Mimi I got main, okay, siwezi jipa.
Jibu swali. This guy is sitaruhusu watu wakuja wa bluff hapa. Do you live in Utawala ama Lucky?
Ah, mimi nakaa Utawala, but I got some house before nianze the project in Utawala, so I used to live there. So nimehama huko kitu 3 months ago.
Hiyo sitaki kujua.
Eh. It's a busy house.
Lucky, what happened?
Nikiwa lucky, I need to get up some friends. Kina Nemens.
Achana friends. What happened on nini?
Eh?
Achana na watu. What happened on 14th February in your house?
Yes. In my house, I left Lee together with the. By the one point out, Lee. Another thing again. How dare do you get to abuse a lady ati she's analog, hana respect by the kwa mama na kwa mtu mwenye amembebea ball, eh? Hata mi naweza ambia maboys, eh, ukiona dem amekubebea ball by the, give her the full respect, give her the full love, si tu kuamka from nowhere by the, unaona vile ana behave in a boyish manner, in a kiddish manner.
Inasemekana ati hiyo boli inaweza kuwa yako.
Ah, haiwezi man, I can't do that. I got some people to value kunibebea ball, like my wife. Yeah. Siwezi amka tu na she claims the girl is kienyeji, of which wana rhyme. See, they come from the same village, South Nyanza, sijui what's the name of the village, eh?
Homa Bay, Homa Bay.
Koch, the name of the county is Homa Bay, but the village sijui Koch, yeah.
Coach, hapo coach.
Hmm? Jameni, hata chief wenu mali anawatch hii kitu jameni, anatia shame to them. Unaruka aje mtu mlitoka naye kijiji moja mkakuja Nairobi, mmepa hadi mimi mwenyewe out of respect man. Hata yeye mwenye alijua, Lee alijua hange hang up na sisi, Juu alijua mpaka wake man na ange tu. Tukamwambia tu acha tupachekeja atulie na the girlfriend ajibambe. So naanza aje Steve man, I got some, I can't do cheap girls by the way. Na si arrogance.
Where cheap means?
Na si arrogance.
Where cheap means?
Eh?
Where cheap means?
You can see. Eh? You can see where Lee rhymes. Ama where Lee. Ama who Lee rhymes with, eh? Unpata. Cheap in this means the people I hang up with, ama the busy schedule I have can show whom I am. And the yeah, sure.
So hata nikucut short, bado mi nitakucut short. Nikiona you are not answering my questions, we go back to what I need to hear.
What? I'm answering your questions correctly. Yes, sure.
I take you to what I want.
You want to get the rumors, huh?
I'm the judge and I'm the moderator of this conversation.
Yes, sure. Yes, sure. Yes, sure.
I want you to answer me questions straightforward. You say cheap, expensive, whichever. What did you do with Mitchel?
Mitchel, what I
Not what did you do. How many times did you and Mitchel happen? Alafu mnakuja mnaunda messages ati prank.
unajua hiyo kitu ilikuwa ndio Lee grow up by the at least it was a prank by the ndio tupate vile nipate venye best yangu wana grow up na maisha ya Nairobi kidogo, hata kama ndio alinikaribisha, but unaambia wangu kukaribisha msee, yeye ndo atakuja kuonyeshe later lessons.
So hii prank yenu ilikuwa hadi na chumvi kwa nyumba.
Ah, lazima man, imepikwa ikapikika,
Ikakuwa hadi na Gilbey's ndani. Jontez, we are not silly.
chakula ni tamu man, and you can see
We are not we are not silly, we are not young. What happened between you and Mitchel?
Mitchel. Ah, Mitchel is a cheap girl over in Nairobi.
Huh?
Eh, sina kuambia ukweli.
Ah, repeat. Unajua
She's a cheap girl in Nairobi.
saizi unamuita cheap after mmekuwa na yeye.
As she's a cheap girl, let me explain further. She's a cheap girl in Nairobi who tries to mingle up na watu.
So akipata at one point uko na greener pastures, of which God ameni bless each and every day I get to
Aha, endelea, endelea.
napanda my class and success.
Achana your blessings ni your personal life.
Ah, nashukuru Mungu, man. Ndio hivyo. So akasink in kwa inbox yangu, trying to feel like tunaweza vibe one two, and I feel my positive vibe, how I get to rave, how I get to socialize with my friends, the big town.
Wacha unijibu. You are giving me a lot of unnecessary information. What happened between you and Michelle?
Na mara mingi bedho napenda okay, yeah, what happened about me and Michelle? Ah, si alikujaga kwa hao, then nikampatia the other room alale. Si nilikwambia ama nothing happened, man.
Are you sure nothing happened?
Si nimekwambia mi as in
And saizi uko na audacity unamuita sasa cheap.
she's cheap compared to what.
Are you doing that to please your wife and cheat your wife that nothing happened?
No.
So all of a sudden she's now cheap.
Unajua, acha nikwambie kitu ingine by the way.
The other time you wanted her, saizi tena it's not.
Unajua when she was the time I never wanted her by the way. She just interfered with my busy schedule. Unaona? So yeye alikuwa tu mtu wa
Unajua Tony hiyo kitu, hebu mwambie kitu.
wherever she is, I don't care, man. Kwani I don't care. Si nimemwambia from the first point nimekwambia she's a cheap girl because I saw.
Mwambie hapo kwa kamera.
Ah, see, she's a cheap girl wherever she is. Michelle, you're a cheap girl in Nairobi. Don't try to mess up with gentlemen around because watakuteach lessons pia na utaishi kuumia wherever you are. Yeah. I don't care what she'll do to me. I don't care what man, sitaki kuongelea mtu mwenye I explain the definition of arrogance.
Are you arrogant, bro? You're proud and arrogant.
I'm proud because one thing on my side, juu I'm happy of my marriage, happy to be with my wife, proud of my daughter by the way. Yeah. So those are the people who keep me moving and keep me looking for more.
Are you in good terms with your wife?
Very much. Kwa sababu oh, you trying to relate the whips I got last time. Mi nafurahia hasira ya mama wangu by the way. That's how romantic she gets. Eh. Unajua after hizo whips tulitoka hapo. Si hata niliangalia uli cut short, so niko like you could tell the people after hapo tulienda wapi. Tulienda tukakula some nyama choma by base kwale kwa Kase Utawala by the way. Big up to Benson Musila, a good friend of mine. Anapenda kuprepare nyama choma. Hata yeye by the way alishtuka. But he was happy to see us together again tunakula nyama choma at the same place. Yeah, we enjoyed our meals. Yeah. So nyinyi hapa hivi nyinyi mkijisumbua hapo, oh, sijui waliachana, oh, walipigwa. Man, we're together, man. Mapenzi tight ka kifuniko ya gas.
Are you proud of yourself? Wewe ukitembeanga unaonanga, yani unajua I wonder how you walk.
Eh?
Ukiwa tu peke yako, what runs in your mind? You are proud ati I'm Mr.
Ukuoka aje? I'm proud.
Jontez.
Man, I'm Mr. J. Sorry to say Jontez. Unajua wewe Jontez naka okay, say I'm Mr. J, eh? I'm a Mr. Jontez as you can put it. I'm proud of myself. I'm proud of my people. Proud of the same work. I'm also proud of the people who makes me pushing wherever.
Mtoto wako uko sure ako proud of you akiwa mkubwa?
My daughter mazee, she's even 10 years to come, she'll be proud of her dad. Vitu nimemfanyia, vitu napanga pia kuendelea kumfanyia. That's why si mlitamani kukuwe na divorce.
Hizi
Lakini mulitamani man.
hatukutamani. Do you know I'll call your wife.
Si nilikuwa naangalia.
I'll surprise you hapa na your wife.
Bring her. Hata kwanza natamani kuwa naye juu unajua mimi okay. Being gentle mazee inafanya malio wife haizi toka kwa hiyo hao. That's why she's there.
I'll surprise you, bro. I'll surprise you, bro.
She's there to stay. Bring her, man. Anajua.
I'll surprise you, bro.
Nimekwambia bring her wherever she is.
I'll surprise you.
My beautiful wife, my beautiful first lady.
Naweza hata kukusanitize tena.
Ah,
Nione ni watu wangapi umeendelea kuchocha.
bro, hii simu.
Sitaki kushika hiyo simu. Siku hizi mnajua naenda kuwa sanitize. I'm keep. I'll surprise you.
Well, big up mazee, umesanitize the streets by the way, zimekuwa cool eh. Hazijakuwa mbaya, tuko happy by the way, watu wamenyooka man, wamejua the best route to follow.
Niwekee hii kitu kwa macho. Sitaki rumors.
Nikuweke kwa macho.
Macho yako.
Ni mimi.
Funga tu hivi kwa macho.
Am I a basketball?
I give you the best surprise. Yeah. Umesema you cool.
I'm cool, man.
You talk to your wife every day.
Yeah, man. Yeah, sure.
She's happy.
Very much happy, man.
She's proud.
Kabisa.
Man, how can my wife not be proud of me, man?
Funga macho.
Ni nini sijamfanyia? Nataka nirudiange hizi vitu, Steve, jameni. Hata kama ni wewe. Because it's like a revision test I'm doing to explain how
Weka macho, weka macho. Director, si unajua ushaanza kutayarisha surprise. Weka tu hiyo kwa macho, you good?
if you brought my wife, man, I'll be happy. I'll do.
Relax. Surprise. There's a reason we call things surprise. Relax.
We, kwa nini 14th February, man? Hey, tuko mwezi mbaya, tunakaribia Easter mazee, Steve.
Relax, relax bro, relax. Director, unaweka tu kitu set tu vizuri, enda kwa waiting room. Guys, subscribe. I love surprises. I know some of you don't love them, but it's my way of communicating, especially when people bring rumors. Bro, you good?
I'm good, man. How about you?
Confirm that you good, you great?
I'm great.
Sawa sawa ba.
Waiting for the beautiful surprise you bring for my wife.
Sawa sawa, relax tu hapo, relax tu hapo. Sitaki hata uongee, tuende tu na wewe, usiongee. Follow instructions tu. Tuende tu na wewe mdogo mdogo. Na uketi hapa, keti tu kwanza. Usiongee tafadhali. You good?
Naweza toa ama utanitoa?
Ya zizi, si wewe utoi. Mimi bado nataka ka relax tu.
Sawa.
Watu usitoe.
Hii inaitwa bandana ya Isa, man. Na ndo nakwambia ni bandana ya Isa just to remember him.
You can confirm that you and your wife are in good terms.
Man, si umenitoa job, I was to pass in my house nicheki ameni prepare nini for lunch.
You can confirm that you and Maggie, did you have a thing?
Don't call her Maggie bana. Steve, kwani unataka tushushe aje Ehe.
Si Maggie. Chana sana. Chana na your wife. You and Mitchel, did you have a thing?
Which so I told you at one point she's a cheap girl in Nairobi.
Aya. Hebu pulo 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 pulo. Ati Mitchel?
She's a cheap girl, as I told you earlier. So I'm Kai.
Am I cheap? Am I cheap? Huh? Eh, unasema cheap nini? What is that? What is that you are saying here? Mi ni cheap? Huh?
Come on, come on, come on.
Wewe. Mi ni cheap? Huh?
Steve, come on.
Are you crazy?
Unajua, usini slap, unajua.
Eh?
Come on.
Mimi nimewacha tu niwasikie watu cheap.
Cheap. You're the one who is cheap here. Look at yourself.
Go do your dudes over there. Go do your dudes over there.
Hata you can't even keep your woman in the house.
Jiangalie, go do your dudes over there.
Tulia,
Let the
Who are you
tulia.
street wash you.
telling?
Umesikia?
Relax, relax.
Just cheap this. Yes, to hell. Angalia hata
Chaneni.
You.
ikofia anavalia. The promotion DSTV.
Ni ulinunua.
Hao ndio wanakupromote hapa sasa hii.
Ni ulinunua.
To hell with, unapewa vitu za offer hapo unakuja kuongea.
Unajifanya na Subaru hata sio yako. Ulipewa na wazazi wa bibi yako.
Alafu haina shida. After all ulihang na nani?
Sivo, let me just fight this man.
Si ulihang na husband wa msee. To hell with.
Wewe, eh? Am I cheap?
Steve, I can't, sina time ya mtu ya huyu cheap lady.
Ati cheap. Abu just look at yourself.
To hell with.
Wewe.
Shia huko.
Kwenda huko.
Sina time yako.
Unatembea yangu, unadhani hata mimi nilikuwa nakupenda? Hata imagine sijai kupenda.
Ai. Jiulize.
Unaniambia ati ni cheap hapa.
Ulisink in aje inbox yangu?
Na mbona ukaenda na mimi?
Steve.
Eh?
Steve.
Mbona ukaenda na mimi na mimi ni cheap basi?
Check. Tulia.
Nonsense.
Ulikuja kwa box yangu eh.
Wewe. Abu chunga hiyo mdomo yako.
I never texted you. Jiangalie hivyo. How can
Relax.
Sivo, let me just fight this man.
you Steve?
Eh? Just come to fight.
Utatandikwa.
Unaniambia mimi ni cheap wapi?
Steve.
Nitawaitia hadi bibi leo mtandikane.
Eh?
Keti.
Mimi ni cheap.
Steve, I don't do what. Steve, just tutangie huko.
Wewe, tusizoeane.
Get her, ni nini wewe?
Tusizoeane na wewe.
Sasa mimi ni wewe. You are introduced to the big life. Sasa mimi ni wewe, si ndio? Sasa umezoea soft life imekupiga intro Kanairo, umesikia?
Mbona ukaenda na mimi basi? Eh, mbona ukaenda na mimi?
Acha kujifanya hapa ni kama unajua nini.
You're calling me cheap.
Tulia.
Huh?
Tulia sasa.
Because I do respect my wife, umesikia?
Mshatandikana ya kuto. Sasa keti.
How can I
Nonsense.
Jonte, keti hapo.
call you husband?
Wewe.
Ni nini? To hell with.
Tusizoeane na wewe ati cheap. Ukienda na mimi ulikuwa unajua mimi ni cheap.
Na kwani? Na kwani?
Kwanza niko na ball yako wewe.
Niangalie. Ni nini?
Eh? Na hii ball haiwezi kaa hapa 2 weeks. Lazima niitoe.
Juu ulijua wakati ilikuwa inaingia.
Siwezi zaa mtu kama wewe gaidi.
Kwenda huko.
Kwenda huko.
Jiangalie.
Siwezi zalia mtu kama wewe. Hebu muangalie. Eh?
Yeah.
Na unajiita bwana ya mtu.
Yeah.
Wewe ni bwana saa ngapi?
Exactly. Baba ya mtu actually. Point of mistake.
Kwenda huko. Baba saa ngapi? Hata najua mtoto ataenda atachukua quality zako.
Baba ya Snaira.
Just let me fight this man.
Umesikia? Baba ya Snaira. Baba ya Snaira. Chill.
Just let me fight this man.
Tulia hapo. Eh.
Baba Snaira, umesikia?
Keti, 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 keti.
Point of correction.
Relax. Don't argue, don't argue.
Unaniita cheap hapa.
Sio cheap. Kwani unataka turudie aje? That's a source, to hell with.
Fuck you.
Twende. Mnakaa tu walevi.
Jiangalie.
Mnafana nyinyi. Keti chini, keti chini.
Cheap.
I can't have
Unaringa na Subaru ya baba ya wazazi wa bibi yako.
Steve, I can't have time na mtu kaa huyu.
Keti.
Kwenda huko. Ukiwa na mimi ulikuwa unasema nini?
Whatever.
Keti, keti, keti.
Ulikatiwa?
Si Ndio? Si wewe ndio ulikuja kwangu?
Nani?
Eh?
Ulisink inbox yangu ka ulikuwa umeparara na kienyeji boy huko Lee.
Eh? Si ni wewe ulikuwa unakuja ati ni best ya boyfriend yangu.
Unaanza kusema ati oh, una have time
Kwenda kwa mbona ukachezea Lee?
Sawa sawa.
kujua my three bedroom vile inakaa.
Mbona ukachukua bibi ya Lee basi?
Nani? Mimi.
Eh.
Mimi. Nikaa mimi.
Keti hapa. Sit down.
Mimi.
Aki unanisinya.
Sawa.
Huyu
I got my
Thank
mtu ni amekuja kufanya hapa?
time.
Ni mimi ndio na run vitu ni na mimi pia ni keti.
Time. Umesikia? Niko na time ya kufanya vitu essential sana.
Keti. Yo yo.
My good projects.
Jonte, Mr. Project, sit down.
Let the chief
Hii ball haiwezi kaa hapa.
Ah, sit down. Sit down.
Niko na ball yako.
Sawa.
Na mimi niko na daughter wangu na my wife.
Tulia.
Lazima nitoe. Na unasema nini? Hatuwezi. Wewe mtu
Niko na my daughter, I'm very
Keti.
wewe.
proud. Eh.
Ha, tusizoane na yeye.
Unakujaje kutuharibia
Keti, keti chini, keti chini.
Steve, let me
marriage yangu?
Keti.
just finish this man.
Ah ah, keti chini.
Ananiita mimi cheap, mimi ni cheap wapi?
Finish me. You finish me.
Mimi ni
Keti chini.
Finish me.
cheap wapi?
Keti chini.
What can you do more than this?
Ah ah. Yo, don't argue.
Le
Just sit down.
Mbona naongelea mbali?
Be a gentleman. Sit down.
Sikuja hapa.
Ah ah, tulia. Keti chini.
Nasuka hapo basi. We get close.
Keti hapa. Keti chini.
Kwani leo ndo tume get close pamoja? Ama
Na mbona unaniita cheap? Do I look cheap to you?
because you already cheap.
Hii ndio prank mlikuwa mna pull.
You already cheap. Hata unajua venye uliingia tu.
Hii ni prank yenyewe mtu hadi ako na ball. Mtu hadi anaambiwa.
Mbona basi apatie cheap girl ball? Eh?
Because it messed up cheap.
Tulia, tulieni. Hey,
Ili slide tu na hiyo accident ukaipata. Of which hata kama utatoa ni sawa.
You know, nenda niambie bibi yako about this.
ataona hata usipomwambia.
Aha.
Yeah. Na ni yako, hiyo mimba ni yako.
Na nikuulize, bibi yangu mnatoana naye wapi sahii? Juu
Na si ni wewe ndio uliniitikia kwako.
Aha.
So, it's either you know kama ni mimi ama ni bibi yako.
You came na sionge, okay, you shouting, eh?
But actually I don't even love you.
Acha nikuulize, you shouting. Acha nikwambie kitu moja, you shouting.
And so?
Umesikia? Hapa tuko kurecord the voice records sijui za kwenda party and stuff.
And so?
Umesikia?
And so what?
Kama uko free ama ukipata time, eh? Umesikia?
Mm-hmm.
Ile place yenye ulikuwa umeenjoy life, eh? Soft life. You can go revisit. Watch the place yenye hutaiona tena kwa maisha yako. Umesikia?
So nini unaambia?
Unapiga piga picha kwa veranda, unachachisha venye sijui unakaa the soft life. Get back to your people. Umesikia? Rudi kwa mbogi yako.
Hii ball naitoa. Hii ball naitoa.
Umesikia? Because I too respect my wife. Umesikia? Angekuwa ni yeye ningekuwa nimemwambia
You don't even respect your wife kwa sababu mbona ukaniitikia kwako na ukalala na cheap girl?
ulikuja peke yako.
Na mbona ukalala na mimi?
Mlango wazi.
Huh? Na unasema ati ni prank huku.
Ukafungua peke yako. Umesikia? Nikaingia peke yangu. Umesikia? Ulikuwa wazi from the mouth, the heart.
Na ukai-order hata drinks. Are you even crazy? Just look, listen to yourself. Ni unasema?
You could you afford to buy the drinks? That's what I told you. Could you afford the drinks?
Yeah.
Unge afford?
Si ndio?
Si rudishia DSTV fama yao alafu ndio umekuwa afford. Umesikia? To hell with. Mtoto wa Nairobi, let the street wash you. Umesikia? Let the street wash you.
So unaambia nani?
Ah, si nakwambia wewe. Kwani naambia nani? Naambia wewe, you are the only female here. Umesikia? She's a female, eh?
Ndio nimewaacha kama kuku naekea mahindi ndio ujue tabia zao.
Umesikia?
So mimi nawasikiza tu.
Huyu mtu hata yuko kwake alifukuzwa na bibi yake juu ya tabia zake. It's not only me. Hata Suzy ulienda naye.
Nilikwambia aje? Nilikwambia aje?
Eh?
Nilikwambia aje kitu moja by the way.
Na unajiita ati husband hapo.
I'm a husband material. I'm a father to my daughter.
Wapi? Wapi?
Ni nini?
Community.
Umesikia? Acha nikwambie, sema tu ulitamani tu kujua mahali mi ukaa daily.
Ujui nilikuwa toa stress na wewe.
Nyumba moja peke yake. Nyumba moja peke yake unataka kuchachisha kila place.
Ujui hivyo. Sijawahi hata kupenda. Just look at yourself. Na unajifanya na Subaru ya wenyewe. Umepewa.
Will enjoy the ride sahi?
What if it was yours? Si ungekuwa huko tu una don't know.
It's still mine, umesikia?
You are the one who is cheap here.
It's still mine, umesikia? Wacha papara, wacha papara, wacha papara.
You are the one who is cheap here. Sijui unaongelea nini? Just keep quiet.
Get your time.
Hebu muangalie ati romantic man, hakuna kitu.
Get your time. Umesikia? How free are you?
Kutupa. We ni kutupa.
Mtu una job, kazi tu ni kuja tu.
Sina job. Wewe ndio unajua kenye nafanyanga. Ha?
Anytime you free. Na nakuja ati unaniambia "Eh, unaweza nipick." Sasa uko wapi? Ati niko kwa hao. Which house? Li mwenyewe unajua birds sikiza.
Hata afadhali Lee kuliko mtu kama wewe.
Birds of the same feather flock together. Watu wa idle miaka yote. Lee ako huko sijui kulia sijui nini nini Mitchel. Ona huyu ukimwambia are you free? Eh, very much. Saa moja unampick. To hell with breakfast unamrudisha hapo unashindwa. Ati erili hata anakuprovide breakfast.
Ah, heri Lee.
Juu mara mingi ni nini unakimbianga kitchen kwangu kwenda kupika basi. Kama angekuwa anakuprovidea. Juu ungekuwa unaniambia kama wewe ni mtu at least unasema uko busy doing something. Ningejua.
Kwa vitu unakimbia kwa house, Steve, which lady anakimbia, hey, kuna nini kitchen? Mayai yashapasua. Who does that? Ni nini kitchen? Steve, I'm not even, it's not a laughing matter because ni mtu like ame bring shame by the way.
You think I'm quiet here uendelee kuniinsult?
Ni nini?
Eh? Wewe.
Sikiza.
Wewe. Eh?
Sikiza.
You think?
Sawa, sawa.
Sikiza.
Hebu mwangalie mwanaume anapenda masichana huku hii Nairobi. Si uchukue hao mademu wote huku Nairobi waeke.
Because
Eh? Na Subaru ya wenyewe.
the big success I have in life ndio wako na mimi, umesikia?
Just look at you. You're not even successful na unaenda na Subaru ya baba your father-in-law.
Na umelala kwangu mara ngapi?
Huh? How shame on you.
Tell you.
Shame on you.
Ambia Lee basi father in law wako akuprovidie.
Shame on you.
You can't, man.
Shame on you. Do you how to sweat? You are a man.
Umesikia?
Hata you're not even a man, I know. You're not a real man.
I'm a gentleman.
You're not even a gentleman.
Point of correction, I'm a gentleman. Umesikia?
Gentleman wapi na unapewa Subaru? Unaringa na Subaru ya father-in-law?
Ilikubeba mimi kubeba.
Ilinibeba sikatai, lakini sio yako.
Alafu ukachachali yako juu alikuwa anakukimbia kwa street na miguu.
Si ulikuwa unanidanganya ni yako? Eh? Si ulikuwa unanidanganya ni yako?
Umesikia? Unapishwaje kwa street na miguu, to hell with.
Na ufanye hivi, eh? Go uende seek forgiveness to your wife.
Na nikikacha utandikwe na wewe, nitakuacha utandikwe.
Just don't have time to speak me.
Wacha nitandikwe, sivyo? Huyu mtu ni nini?
Unapenda vita.
Ni nini? Steve?
Nini namsumbua?
Sina time ya mtu kaa huyu, Steve.
Kuja hapa usemee hapa hivi.
Umesikia? Sina time ya mtu kaa huyu.
Nonsense.
Kata tu, kata tu.
You leave me get back to my job, man.
Kata tu isaidii.
We.
I do my project.
Hao watu watapigana hadi kesho.